Katika sheria ya michezo ya kubahatisha sura ya 41, sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 2003 kwa ajili ya kuweka masharti ya usimamizi wa michezo ya bahati nasibu na kuanzisha bodi ya michezo ya kubahatisha na kuweka masharti ya udhibiti na utoaji leseni kwa michezo ya kubahatisha Tangu kutungwa kwake, sheria hii imerekebishwa mara 9 kupitia sheria namba 4 ya 2004, sheria namba 11 ya 2007, sheria namba 11 ya 2008, sheria namba 15 ya 2010, sheria namba 8 ya 2012, sheria namba 4 ya 2013, sheria namba 10 ya 2015 na sheria namba 16 ya 2015 na pia sheria namba 4 ya 2007. Mswada huu unalenga kufanya marekebisho katika kifungu cha 3 ili kuboresha maana ya misamiati mbalimbali iliyotafsiriwa kwenye sheria ili kukidhi matumizi yake kwa upana uliokusudiwa na kuepusha utata wowote wa kimantiki. Tafsiri mpya zinapendekezwa kuongezwa ili kupa maana stahiki ya vifungu vipya vilivyoongezwa kwenye sheria. Marekebisho ya kifungu cha 7 yanalenga kuipa bodi mamlaka ya kushughulikia malalamiko yanayotokana na michezo ya kubahatisha. Kifungu kipya cha 9A kinaongezwa ili kuipa bodi mamlaka ya kufanya ukaguzi, ukamataji wa vitu, ufilisi na kuchukua hatua nyingine juu ya vifaa vya michezo ya kubahatisha visivyokidhi masharti ya sheria. Na lengo ni kuiwezesha bodi kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kifungu cha 13 cha sheria kinarekebishwa kwa lengo la kudhibiti utoaji wa ushauri wa kitaalamu katika michezo ya kubahatisha bila kuwa na leseni. Kifungu cha 18A kinapendekezwa kuongezwa ili kuweka sharti la uwekaji dhamana kama kigezo cha msingi cha kupata leseni ya uendeshaji wa mchezo wa kubahatisha. Kifungu cha 26 kinachohusu aina za leseni za michezo ya kubahatisha na vyeti kinapendekezwa kurekebishwa ili kutambua na kujumuisha aina mbalimbali za leseni kwa michezo mbalimbali ya kubahatisha iliyoainishwa kwenye sheria. Na kifungu cha 67 kinarekebishwa ili kuweka utaratibu mzuri wa utoaji taarifa kwa waendeshaji wa michezo ya kubahatisha na ukaguzi wa hesabu utakaofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Lengo la marekebisho haya ni kuhakikisha uwajibikaji kwenye masuala ya michezo ya kubahatisha. Sheria hii pia inapendekeza kurekebisha kifungu cha 70 kwa lengo la kuboresha usimamizi na namna ya kushughulikia mashine na vifaa vya michezo ya kubahatisha vilivyohusishwa na makosa chini ya sheria. Sheria inarekebishwa pia kwa kuanzisha mfumo wa usimamizi wa michezo ya kubahatisha, yani Gaming Management System, na lengo la marekebisho haya ni kuboresha utoaji wa leseni na usimamizi wake chini ya sheria. Kifungu kipya cha 86A kinapendekezwa kuongezwa katika sheria ili kuiwezesha bodi kudhibiti matangazo yanayohusiana na michezo ya kubahatisha. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya tafsiri ya sheria mbalimbali sura ya kwanza, sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 1996 kwa ajili ya kujumuisha sheria zinazohusiana na jina, matumizi, tafsiri na kuanza kutumika kwa sheria nyingine. Tangu kutungwa kwa sheria hii imefanyiwa marekebisho mara mbili kupitia sheria namba 17 ya mwaka 1996 na namba 7 ya 2018. Marekebisho ya sasa yanalenga kuongeza masharti katika kifungu cha 54 ili kuwapa mamlaka makatibu wakuu wa wizara husika kuendelea kusimamia shughuli za bodi ambazo ama hazijaanza shughuli zake, zimevunjwa au zimefikia ukomo wake. Aidha, sheria hii imefanyiwa marekebisho kwa kuweka kipindi cha muda wa mwaka mmoja ambacho katibu mkuu anaweza kutekeleza shughuli za bodi mpaka hapo bodi itakapoundwa. Dhumuni la marekebisho haya ni kuhakikisha utekelezaji bora wa majukumu ya serikali kwamba unaendelea katika kipindi cha mpito kabla ya bodi kuteuliwa. Katika sheria ya usafirishaji majini sura ya 165, sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 2003 ili kufuta sheria zilizokuwa zinasimamia masuala ya usafirishaji baharini, yani Merchant Shipping Act of 1967 na Inland Waters Transport Ordinance, na kwa kuweka masharti ya usajili na utoaji wa leseni za meli na masuala mbalimbali ya usuyo ulinzi na matumizi bora ya mazingira ya bahari.
Tangu kutungwa, sheria imerekebishwa mara mbili kupitia sheria namba 1 ya 2008 na sheria namba 11 ya 2010. Sheria hii inapendekezwa kufanyiwa marekebisho ya jumla. Katika kifungu cha pili, marekebisho yanalenga kumtambua msajili aliyeteuliwa chini ya sheria ya Wakala wa Meli Tanzania kama msajili chini ya sheria hii na kuboresha tafsiri ya baadhi ya misamiati na kuongeza tafsiri ya msamiati mwingine ambayo imeonekana ni muhimu kutafsiriwa ili kuoanisha tafsiri hizo kuendana na sheria za kisekta, sura ya 415 na pia sura ya 173. Kifungu cha 4 kinarekebishwa kwa lengo la kupanua wigo wa udhibiti wa mamlaka ili mbali na usimamizi wa ulinzi na usalama wa bahari, kusimamia na kudhibiti uchafuzi wa mazingira unaosababishwa na meli. Kifungu cha 209 kinarekebishwa ili kupanua wigo wa majukumu na kazi za msajili ikiwemo kuzuia uchafuzi wa mazingira na utoaji taarifa mbalimbali muhimu, yani merchant shipping notices zinazohusu jumuiya ya mabaharia. Marekebisho ya kifungu cha 212, 213 na 217 yanapendekezwa ili kutumia misamiati sahihi inayotumika, yani ya aid to navigation badala ya navigational aids, na pia kifungu cha 247 kinarekebishwa ili kumwondolea msajili jukumu la usuluhishi wa migogoro itokanayo na uchunguzi wa meli, yani ship survey, na kuachia jukumu hilo kutekelezwa na msuluhishi atakayeteuliwa na waziri. Na dhumuni la marekebisho haya ni kuepusha mwingiliano wa majukumu ya msajili. Kifungu cha 305 kinapendekeza kurekebishwa kwa lengo la kutunga kanuni na taratibu za usimamizi wa vyombo vya usafiri majini vya starehe, yani pleasure vessels. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya kanuni za adhabu sura ya 16, kwanza sheria hii ilitungwa mwaka 1930 kwa lengo la kuainisha adhabu kwa makosa mbalimbali. Tangu kutungwa, sheria hii imerekebishwa mara 67 kupitia sheria mbalimbali. Marekebisho ya sasa yanalenga kuongeza adhabu ya faini kwa makosa chini ya kifungu cha 29 ili kuondoa adhabu zilizopitwa na wakati kutokana na hali ilivyo sasa. Kifungu kipya cha 162 kinapendekezwa kuongezwa ili kutoa adhabu kwa watu wanaotumia au kusambaza picha za maiti, waathirika wa majanga na matukio ya kutisha yanayohatarisha amani au kuingilia utu wa mtu. Katika sheria ya utumishi wa umma sura ya 298, sheria hii ilitungwa mwaka 2002 kwa lengo la kuweka masharti kuhusiana na utumishi wa umma na kuelezea majukumu yake na kuanzisha tume ya utumishi wa umma. Mpaka sasa sheria hii imerekebishwa mara 10 kupitia sheria mbalimbali. Katika mswada huu, sheria hii inafanyiwa marekebisho katika vifungu mbalimbali, na katika kifungu cha 4 marekebisho yanalenga kumwezesha katibu mkuu kiongozi kuwa na mamlaka ya jumla ya uhamisho wa watumishi wa umma. Na lengo la marekebisho haya ni kuboresha masharti ya uhamisho wa watumishi katika utumishi wa umma. Kifungu cha 26 kinapendekeza kurekebishwa ili kumjumuisha katibu wa bunge kwenye orodha ya watumishi wa umma wanaopokea mafao maalum. Hatua hii inatokana na kuwa sheria ya hifadhi ya jamii katika utumishi wa umma ya mwaka 2018 inamtambua katibu wa bunge kama miongoni mwa wanufaika wa mafao maalum, lakini utambuzi huo haukuwa umefanyika katika sheria ya utumishi wa umma. Kifungu kipya cha 27 kinaongezwa ili kumpa katibu mkuu kiongozi mamlaka ya kumsamehe mtumishi yoyote wa umma kutotimiza vigezo au masharti ya kupata mafao ya pensheni. Na lengo ni kwamba ikiwa kuna mtumishi ambaye baadhi ya nyaraka anazopaswa kuambatanisha wakati wa kufanya maombi ya mafao yake yana upungufu wa viambatanisho, katibu mkuu kiongozi atakuwa na uwezo wa kutoa maelekezo ya mtumishi huyo kupata mafao yake bila vigezo au masharti hayo kutimia. Mheshimiwa Spika, katika sheria ya mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii sura ya 135, sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 2008 kwa lengo la kusimamia na kudhibiti sekta ya hifadhi ya jamii na masuala mengine yanayohusiana na sekta hiyo. Tangu kutungwa kwa sheria hii imerekebishwa mara tatu. Marekebisho yanalenga kuifuta mamlaka ya hifadhi ya jamii na kuhamisha jukumu la usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii kwenda kwenye divisheni inayowajibika kwa masuala ya hifadhi ya jamii. Aidha, muundo wa kitaasisi uliopo sasa kwenye sheria ya mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii sura ya 135 unapendekezwa kufutwa na badala yake majukumu ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii kuhamishiwa kwenye divisheni hiyo. Eneo la usimamizi wa masuala ya fedha na uwekezaji wa mifuko litaendelea kuwa chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania kama ilivyo sasa. Kifungu cha pili cha sheria kinarekebishwa ili kuendana na mfumo wa utawala unaopendekezwa. Kifungu cha 4 kinachoanzisha mamlaka ya udhibiti wa hifadhi ya jamii kinapendekezwa kufutwa na kuipa divisheni mamlaka ya kusimamia sekta ya hifadhi ya jamii. Vifungu vya 5, 6, 7, 9, 10, 11 na 12 hadi 13 vinavyoanzisha bodi, kuweka majukumu ya bodi na masuala yanayohusu watumishi wa mamlaka vinapendekeza kufutwa, na pia vifungu vya 22, 26, 40 na 54 vinarekebishwa ili kuondoa rejea zote za maneno mamlaka na badala yake kuweka rejea ya neno division. Marekebisho haya yanaendana na dhumuni la kuifuta mamlaka na bodi. Marekebisho ya kifungu cha 44 yanalenga kuondoa muda wa uwasilishaji malalamiko ya mnufaika wa FAO. Na lengo la marekebisho haya ni kutoa haki na fursa kwa mnufaika kuwasilisha malalamiko muda wowote. Haki hiyo ingepotea ikiwa mnufaika atawekewa ukomo wa muda wa uwasilishaji wa malalamiko. Vifungu vya 57 na 58 vinavyohusu kinga ya wajumbe wa bodi na mamlaka kutunga kanuni vinapendekezwa kufutwa kwa kuwa havitumiki tena katika mfumo wa utawala unaopendekezwa katika sekta. Sehemu ya 8 ya sheria inayohusu masuala ya fedha inapendekezwa kufutwa. Sehemu ya 10 inayohusu masharti ya uhifadhi inapendekezwa kuongezwa katika sheria hii, na dhumuni ya marekebisho ni kuweka utaratibu mzuri kufuatia mabadiliko ya kitaasisi yanayopendekezwa. Katika sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura ya 148, sheria hii ilitungwa na Bunge mwaka 2014 kwa lengo la kuweka mfumo wa kisheria kwa ajili ya utozaji, ukusanyaji na usimamizi wa kodi ya ongezeko la thamani. Sheria hii imerekebishwa mara 7 kupitia sheria mbalimbali, na kwa sasa marekebisho yanapendekezwa kufanyika kwa kufuta kifungu cha 6 kifungu kidogo cha pili na kuweka kifungu kingine kwa lengo la kumpatia waziri mamlaka ya kutoa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani kwa taarifa katika gazeti la serikali. Msamaha huo utahusu uagizaji nje wa malighafi kwa vyandarua vya kudumu muda mrefu na bidhaa na huduma zinazogharimiwa na miradi ya serikali pamoja na mikopo maalumu na uagizaji nje wa bidhaa na huduma zinazotumika katika majanga ya asili. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya na kwa mara nyingine tena ninaomba bunge lako tukufu liujadili mswada huu wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 6 wa mwaka 2019, yani the Written Laws Miscellaneous Amendments number 6 Act 2019, na kuupitisha katika hatua ya kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu, na hatimaye marekebisho yanayopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.